Education is. Jaribu, jaribu, just try. Usiogope kujaribu. Hakuna jibu ambayo ni mbaya hapa. What do you understand? Mtu akitaja education, what do you understand? Yes. The process of learning. Wonderful. Education is the process of learning. Yes, mpigie makofi jamani. Msikuwe wachoyo. So education is the process of learning. It can be formal and it can be informal. Right? Informal hata kule nyumbani si watu wanafunzwa tabia, oh, like wanaume wakati mmetairiwa saa hii na huku hata wanatairiwa kweli saa hii. Utiriki huko ndio naona hii inaendelea. Mwanaume unafundishwa usipatikane jikoni. Lakini saa hii vijana wa saa hii wanapatikana jikoni wakati mama anapika. Anyway, kulikuwa na maadili fulani, lakini hiyo ilikuwa informal. Yale ambayo mafundisho ambayo tunajifunza nyumbani kawaida, it is informal. And formal ni ile ambayo tunajifunza in school, in college, university, hiyo inakuwa formal. Right? The process of learning. There was another hand here. Kulikuwa na mkono mwingine hapa. You wanted to say the same thing or you have a different? Yes.
I think the same definition. I had to say that it is a learning process.
A learning process.
Yes.
Yeah, the same thing. A learning process is the process of acquiring knowledge, which is the same thing. The process of acquiring knowledge, skills, values, and attitudes. It is the process of acquiring knowledge, skills, values, and attitudes through teaching or training, through teaching or training or research or personal study. The process of acquiring what? One, knowledge. When you acquire knowledge, you are going through the process of education. You acquire knowledge. You acquire skills. Kuna mtu ambaye through education ata acquire skills za kushona, skills za kujenga, skills za kuchora, right? Skills wale ambao wanafanya mambo ya computer, any computer scientist hapa, wale wanafanya computer science, wale wanafanya masonry, wale wanafanya tailoring, wale ambao wanafanya ualimu. Anyway, when you talk about skills, ni ule ujuzi wa kujifunza na mikono. Kuna wale ambao computer engineers, kuna wale what we call civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, because we are using skills. We acquire knowledge and we use skills. Then values. Values ni tabia njema. So education ni tena we get, tunajifunza tabia njema through education, through learning, right? Mwalimu ametaja mambo ya no na yes. He was imparting values kwamba as you grow up, when you make decisions, always try as much as you can to make right decisions. Because if you make wrong decisions, they are going to interfere with your life. So you learn to make right decisions. Even in situations where you are pulled to the wall or pushed to the wall to make wrong decisions, you should always stand up and make right decisions. So what I'm doing here today, I'm also teaching you how to make right decisions. That is the process of education. And attitudes. Attitudes ni mtazamo. There are people ambao mtazamo wako, they are what we call negative attitude. Hata saa hii kuna watu ambao wako na negative attitude towards education. Right? Yeah. Ukimwambia mambo ya education, anaona you are wasting his time.
People have negative attitude towards salvation. When we speak about salvation, mtu asema huyu mtu si amaliza haraka akae chini. Wasting our time. Especially kama uko na smartphone na unataka kuwatch watu wakinengua viuno kwa TikTok. So unasema hata huyu mwalimu si better akae chini kwa sababu I want to watch this thing. Right? Young men today and young women today are addicted to watching pornographic movies and pornographic films. And it's like today, to attract young people, not even just young people, to attract a generation into consuming a particular content, mpaka watumie sexual scenes. Yaani hata wanatangaza maziwa ya ng'ombe, lakini mpaka waonyeshe mwanamke akiwa uchi akitingisa akinengua kiuno. Na wanatangaza maziwa ya ng'ombe. That is how the society is. Wanatangaza kalamu, hii inaitwa aje? Inaitwa, I can't read that. Crown Ambassador. Wanatangaza kalamu inaitwa Crown Ambassador, lakini mpaka waonyeshe mwanamke akiwa na panti peke yake akinengua kiuno. It is because fikra za mwanadamu they're thinking about nudity, uchi wa mwanamke, uchi wa mwanaume, and so on and so forth. And even nowadays, sasa hata wakitangaza crusade kwa makanisa mengine mpaka waonyeshe watu wakinengua viuno to attract some sexual aspects, ndio zivute watu wafanye nini? Do you get that? Eh? And we can acquire such kind of education which is a negative and retrogressive kind of education. You know, when we're talking about education, tunataka tupate education ambayo tunaita progressive. Progressive ni ile ya kutupeleka mbele, right? Ile ya kutuendeleza katika maisha. But there is a kind of education tunaita retrogressive. Hiyo haikupeleki mbele. Hiyo inakurudisha wapi? Inakurudisha nyuma. Sawa sawa? Do you get me right? So it is through education that we can have values in the society. It is through education that we can have right attitudes in the society. It is through education that we can be able to understand the concept of salvation. As far as education and salvation are two different things, that is to say, salvation is not education and education is not salvation, but education complements salvation. Nimesema nini? Hata mimi nimesahau chenye nimesema. What have I said? Education complements salvation. That is to say, if you gain proper education, that education must deepen your faith. We enter into what we call faith seeking understanding. Everybody say faith seeking understanding. Ujue unaweza kuwa na imani jinga. Right? Unaweza ni imani jinga. Unaweza kuwa na imani jinga, imani pumbavu. Right? Lakini tukicombine mambo ya imani, wokovu and education, it helps you so that imani yako sio imani pumbavu, sio imani jinga, sio imani shenzi. Ni imani ambayo inatafuta kujua na kuelewa. That is education. So we have a faith that is not just stagnant. We have faith that is not just sleeping. We have a faith that is active, faith that is seeking to grow, faith that seeks understanding.
Hiyo imani jinga ndio imani ya watu ambao walikuwa Shakahola. You remember mambo, mlisikia mambo ya Shakahola? Yaani imani shenzi, imani jinga, mtu anaambia kwamba unataka kwenda mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni ufunge ukufe, utaenda mbinguni direct. That's why watu walikufa wengi. Hata saa hii makaburi mengine hayajulikana, lakini watu wamefanya nini? Wamekufa kwa sababu wameambiwa ndio uende mbinguni ufunge. Ndio safari yako ya kwenda mbinguni ikaribia haraka. There is that even that kind of faith hata katika vijana wa sasa. A very stupid faith, a very retrogressive faith, faith ambayo haina macho. Praise the Lord. Hello? Nikiwanga, sijui kama mnaelewa ama mnalala. Unajua kuna watu wengine fanya na kuangalia hivi na analala. Kuna watu ambao wanalala kisungura. Unajua kulala kisungura? Ukiona sungura ameweka macho hivi, ukitaka kumshika utamshika kwa sababu amefanya nini? Lakini ukiona amefumba macho, sungura hajalala. You get that? So faith and education, salvation and education. Kwa sababu we are seeking salvation ambayo inatupatia kitu ambacho kinaitwa faith, faith ambayo inatafuta kujua sana. There is this song that sings, nataka kumjua Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. It is a faith ambayo haiko stagnant, ni faith ambayo iko na moto wa kutaka kujua zaidi. Right? That is the kind of faith young people we need to have. Sio ile imani ya kijinga ya kupumbazwa tu haraka alafu unafuata. Sai mmesikia serikali ikitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba inatafuta mbinu za kuregulate makanisa ama kuregulate religious organizations, kwa sababu wanasema kwamba kuna kitu inaitwa radicalism ama extremism. Yaani watu wanafundisha imani ambayo ni potovu na watu wanashika hiyo imani kwa mikono yote miwili. It is even in the church sanctuaries. About 3 years ago, I read in a newspaper watu wakilalamika kuhusu kitu ambacho kinaitwa early pregnancies. Wasichana wadogo wanapata mimba. Right? Si ni jambo ambalo wewe umelisikia? Wasichana wachanga wanapata nini? Mimba. In the newspaper ilisemekana kwamba 95% ya mimba zile changa, wala wasichana ambao walipata zile mimba walipata zile mimba kanisani. Hello? Ilikuwa inasemekana 95% ya zile mimba za wasichana wachanga walizipata wapi? Kanisani. It is either ilikuwa na pastor, ama ilikuwa na ya deacon, ama ilikuwa ni ya choir master, ama ilikuwa ya praise and worship leader. Right? So zile vitu ni mambo ambayo hapo tunatarajia kwamba hapo ndio kuna discipline, hapo ndio kuna mwelekeo, lakini such kind of things happen. Why? Tunapokea imani ambayo you have no capacity to say no. Praise the Lord. Yaani msichana, you have no capacity kusema kwamba ai, na pastor wewe uko na mke na hata uko na watoto. At some point hata huyo pastor ni rika ya babu yako. And you get to a point, sorry to say this, you get to a point kwa sababu ile imani potovu, imani ambayo ni shenzi, imani jinga, you get to a point ya kuonyesha pastor Ambaye ni rika la babu yako uchi wako. Akhali pastor likhola likuko wakhubwaba. Yaani unaona hata uchi wa pastor yako ambaye ni rika la babu ya. You get that? Hii mambo anafanyika ni story ama ni ama wewe mnaisikia? Yeah. Kwa sababu watu wamekuja kanisani lakini sasa wamepokea wokovu ambao imani yao ni jinga. Imani ambayo haiwezi ka reason. They can't reason. They can't make right decisions. Faith ambayo haina lengo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniangalia aje? Oh. Nilikuwa nafikiri labda mnaniangalia nimewachukiza kusema hivyo. What I want to speak about aspects of salvation. Aspects of salvation. Aspects of salvation for young people. Aspects for salvation for young people. I want us to, nataka watu ambao wako na Biblia. Nataka watu ambao wako na Biblia. Nataka watusomee the following passages. Zingine zilikuwa quoted. Nataka mtu mmoja asome Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Mtu mmoja afu nani anasoma hiyo? Inua mkono nikuone. Haya, huyo Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Mwingine asome Proverbs 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6. Very good girl. 22 verse 6. Mwingine 1 Timothy chapter 4 verse 12. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Yule nani anasoma hiyo? Very good. Kule nyuma. Good. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Nani anasoma hiyo? 2 Timothy chapter 2 verse 22. Very good brother. Proverbs 119 verse 9. Proverbs 119 verse 9. Nani anasoma hiyo? Proverbs 119 verse 9. Who is taking that? Nani anachukua hiyo? Wewe uko na moja. Nataka mwenye hajapata yoyote. Hey, good, good brother. Okay, let's start with Ecclesiastes 12 verse 1. Nani ako hapo?
The Bible says, kwa Kiswahili, Mhubiri 12:1.
Yes.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Ehe. Ehe. Yes. Asante. Tumkumbuke muumba wetu wakati tungali vijana. This is the right time ya kumtafuta nani? Mungu. Usingoje kwamba kuna time nyingine. My brothers, usingoje kwamba kuna time nyingine. Usingoje kwamba uoe ndio umtafute Mungu. Ukioa ndio utafute Mungu, majukumu yatakuwa yameongezeka. Utakuwa unashughulikia mke, unashughulikia watoto. Hauna time ya kutafuta wokovu wakati huo. This is the time. Young girls, this is the time. Umkumbuke muumba wako siku za ujana wako, because maandiko yanasema mbeleni mahali tunaenda mambo hayatakuwa mazuri. Things are not going to be good. Therefore, salvation ndio itatupanga tutakapofika katika maisha yale. Wokovu ambao tumepata ndio utafanya nini? Utatupanga, because things are not going to be good. At one point we will grow old. Praise the Lord. Ama nyinyi mtakuwa tu hivi. Hata mimi nilikuwa kijana, lakini sasa nimekuwa mzee kidogo. Sio mzee sana, mimi ni mzee. Mimi ni katikati ya mzee na katikati ya kijana. Right? So this is the time. And tukipata ule wokovu, let us not make jokes about it. Let us take it seriously, because it is a matter of life and death. What is coming before us, hatutakuwa na nguvu ya kupigana nayo. Praise the Lord. Tumkumbuke muumba wetu siku za ujana. Therefore, as young people, we need salvation. We need transformation. Right? We need what? Transformation. You need to be transformed. A young lady, a young man who grows up in the statutes of God, ambayo ukitembea people will respect you kwa sababu wanaona kwamba huyu mtu sio, hana imani ya kijinga, hana imani ya kishenzi, hana imani ambayo haina miguu na macho.
Praise the Lord. Next text. Proverbs 22 verse 6.
Proverbs 22:6, it says, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it."
Yes. Train up a child how he should go. Na wakati atakuwa mzee atafanya nini? Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataisahau hata atakapokuwa mzee. These things we are teaching you today. Oh, okay. The youth of today, the leaders of tomorrow. Oh, amen. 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 There we are. There we are. There we are. Therefore, we must start early, as early as now. As early as now. Usingoje kwamba ukuwe mzee. Usingoje kwamba uolewe ndio uokoke, ndio umjue Mungu. Kwa sababu ukingoje uolewe ndio umjue Mungu, utaolewa, utazaa watoto kama hujamjua Mungu, alafu utazaa watoto ambao hawamjui Mungu, utazaa majambazi. Ni kweli. Kama wewe mwenyewe humjui Mungu, utazaa mtoto ambaye anamjua Mungu kweli? Si tuko pamoja? This is the time. All these things that are happening in the world ni vitu ambavyo vinapita. Na if you don't seek the face of the Lord wakati huu, vitu vingine vitatubeba. Na vimebeba vijana wengi. The current generation vimebeba a generation that has no purpose. A generation that is driven by emotions and not reason. A generation that does not know how to sieve what is right and what is wrong. This is the time ya kumjua Mungu so that we know, tujue kwamba this is wrong, this is right. Ndio tujue vile mwalimu amesema how to say no and how to say yes. You cannot say no and yes unless you know what you want to say no to and what you want to say yes to. That is why we need what? Education. That is why we need to learn how to make decisions, how to be good decision makers, how to make decisions that will be fruitful, decisions that will change a family, decisions that will change a society, decisions that will change a nation positively. That is the kind of education we're looking for. And you cannot gain that kind of education when you are in the world, when you are in the darkness. Mpaka utoke kwa giza, uje kwenye nuru for you to get that kind of knowledge, for you to get that kind of education. Right? Kuna some things what we call instant gratification. No, instant gratification. Instant gratification ni kueleza namna gani? Nani atanisaidia kueleza instant gratification? Instant gratification ni wakati uko na njaa, na ukiwa na njaa kitu chochote ambacho utapata utakula, bora ufanye nini? Bora tu uwe njaa. Right? Yaani uko na njaa but you don't mind what you will eat. Kitu chochote ambacho kitakuja mbele yako, bora kiende kwa tumbo na njaa itulie, utakikula. That is what we call instant gratification. It is a very useless kind of mentality. Very useless kind of mentality. You have to understand, niko na njaa. What is the right thing supposed to eat? Instant gratification, hata kama wewe ni kijana mvulana, vijana oye, wanaume oye. You know, God has created us with sexual characteristics. Sometimes men, we feel sexually active. It is not sin. It is not wrong to feel sexually active.
Young ladies feel sexually active. It's not wrong. It is not sin. But if you are guided by this principle of instant gratification, anytime you feel you are sexually active, you will look for somebody to satisfy you. And at that point, hata kama mwanamke yuko karibu, you may fall kwa mbwa. Utashika kuku. Because unataka instant, kwa sababu hizo hisia zimekuja, utapata umedandia kwa ng'ombe. If you are controlled by your principle, what? Instant. It is not always necessary ukiwa na njaa lazima ukule wakati huo. You can hold it. Uende nyumbani ukule chakula cha nyumba. Kwa sababu unajua nikikula cha barabarani naweza pata diarrhea. Right? Ladies, if we are controlled by that principle of instant gratification, the moment you are sexually active, hata hapa kanisani, you will not mind. Hata hapa kanisani, hiyo haja ikikuja utajisaidia. Kanisani. Kwa sababu umesikia mwili umefanya nini? Utajisaidia hapa kanisani. Utaangukia mzee. Rika ya babu yako, si rika hata ya baba yako, rika ya nani? Ya babu yako. Kwa sababu ako na pesa and you need money. And you look at this old mzee ako na gari, ako na pesa, and you feel this is the guy. Unakutana na kijana tu hapo kwa sababu ya ile tamaa mbaya, unamwangukia, unafikiri sasa ndio umepata mtu. Anaenda kwako, anakumaliza, anakukula na anakudunga kisu. Have you heard of that stories? Hata msichana amekufia kwa nyumba, amepatikana amefanya nini, amedungwa, amekatwa sehemu nyeti. Alipata kijana kwa sababu yeye ujinga ujinga, akapata kijana akamdanganya. Kijana akaenda akamkula, akamkata sehemu nyeti, akamuua. And these are the realities of life. These are the realities of life. Ni mambo ambayo yapo. Siku hizi wazee, kuna wamama huku nje wanaitwa sugar mummies. Wamama wako na pesa, wako na kila kitu na hawana mzee. Na wengine wanaona yani anataka vitu soft soft, vitu yang yang. Unapotelea huko kwa mama wa miaka 70 na uko na miaka 18. Mama mzee anapenda vitu nini? Vitu soft soft. Anakuja huku kwa sababu anajua huku kuna vitu soft soft, vitu kienyeji. Vitu kienyeji, tu vijana tumetoka form 4, tumemaliza form 4, bado tunataka pesa, tunataka smartphone. Na mama anatoa smartphone kubwa ya 50,000. Mtoto wa watu anapotelea kwa mama wa miaka ngapi? 70. Mama hata ambaye joto limeisha. Praise the Lord. Those are the realities of, and that is why let us remember our Creator while we are still young, so that we will be able kuhelp haya mambo ambayo yamesurround our community, ambayo yamesurround society. Right? Kuna vitu vya bei rahisi, kuna vitu tu vinajileta tu. We, vijana jambo. Vijana mko aje?
Kuna vitu huku nje hauvitafuti, vinajileta tu, na unasema hiki haki ya Mungu chenyewe kimefanya nini? Hiki chenyewe. Yaani unalewa mpaka akili inaharibika. Sasa baada ya kuuma ndio unaanza kufikiria kweli na nimeuma na kweli na nimeuma kile kitu nimeuma, labda kilikuwa na sumu ama kilikuwa na, lakini ushafanya nini? Yaani fikra inarudi when you have already fallen into the trap. Usha fall kwa trap, ndio fikra inakuja sasa, ndio unaanza kufikiri na kweli, hata unaanza kusema kweli, hata watu wakijua mimi huyu ati nilipita na mama mzee wa miaka 70. Sasa unaanza kujiuliza hiyo guilt, sasa hiyo guilt inaanza kukuua. Nilikuwa nafanya nini? Nini kilinifanya? Na hata sikuwa nimelewa, na mimi huwa nalewa kweli. That is it. And that is why we need to learn when to say yes and when to say no. We need to learn how to make right decisions. And that's why education is the process of learning. We learn how to make decisions. When you go to school, schooling should not just for a matter of having a career, being an engineer and getting salary and getting employed. That education should also help you transform your mind. Don't just go to school kwa sababu unataka kupata kazi. Go to school, hiyo masomo ikusaidie kukutransform. Ujue kureason. You have a intellectual capability. Sio mtu ambaye upepo ukienda huko unafuata, upepo ukienda huko unafuata. We reach to a point, hata mambo ya imani we have to weigh. Hiyo mambo ya imani pastor anafundisha mpaka uweke kwa kichungi useme because you have got the right intellectual capacity. Schooling should help us develop right intellectual capacity. And that right intellectual capacity ndio ita establish kitu ambacho nimewaambia faith seeking understanding. Imani ambayo inatafuta kujua na kufahamu. Sio imani ambayo inafuata tu. Sio imani ambayo inasema tu yes sir. Kila kitu yes sir. Yes sir. Unajua moji? Kitu kwa malanga mri moji. Ngulume.
Ngulume.
Ngulume. Mnajua vile inafanya? Unasema moji. Wenye shughuli. Moji uirainza. Moji wenya kusika. Moji wenya kusinza. Moji wenya kuramira lupango. Yes sir, yes sir, yes. You don't reason. You don't weigh when to say no and when to say yes. Our schooling should help us deepen our faith. Schooling, education should help us to deepen our faith. So if you are here na uko na imani, umeokoka na unachukia masomo, you have a problem. Hamjasikia hiyo? Hamjafanya nini? Mmesikia kweli? Na ikiwa wewe ni mwanafunzi unafuata masomo na mambo ya salvation inaonekana ujinga, you have a problem. Because education complements the matter of faith, matters of faith. There are some mwalimu alikuwa pale akazungumzia Meshach, Shadrach, Abednego. These are young men who had gone to school well. Hello?
Yeah.
Meshach, Shadrach, Abednego and Daniel, these young men who had gone to school well. And by the way, when the king was requesting wamtafutie vijana, hakusema walete tu vijana ovyo ovyo, walisema walete vijana who are well schooled. Wala wa text zingine bado mmeshika hapo, utafika hapo. Nataka waangalie hapo. Angalia the book of Daniel chapter 1 verse 17. Nataka yule ambao wala wengine Just hold on. Daniel chapter 1 verse 17. Daniel chapter 1 verse 17. Nataka tuanze na verse 6. Anza na verse 6. Yes. Daniel chapter 1 tuanze na verse 6 kwanza ndio tuanze 17. Verse 6 inasema?
Daniel 1:6 inasema, baadhi ya hao vijana walitoka Yuda, nao ni Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria.
Yes.
Mkuu wa maafisa akawapa majina mapya. Danieli akamuita Belteshaza, Hanania akamuita Shadraki, Mishaeli akamuita Meshaki na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli alikusudia
Let us listen to that. I want us mtu ambao na Biblia Kizungu. Neno ambao na Biblia Kizungu. Yes. Lakini Danieli akafanya nini?
kuwa
Alikusudia kuwa
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme na divai.
hatajitia unajisi. Daniel made a Praise the Lord.
Amen.
Daniel sat down and decided, I am not going to defile myself by eating the food from the king. That is the kind of young man we're looking for today. Who can decide, who can make a decision. Kwamba nimesema hii, I am not going to defile myself. I am not going to defile myself by pornography. I am not going to defile myself through sexual immorality. I am not going to defile myself by abusing drugs. I am not going to defile myself by participating in funny, stupid, retrogressive cultural practices. I'm not going to waste my time. I'm not going to defile myself. I am not going to defile myself. That is a decision, a very hard decision that young people today must make. Sio mtu mpata sema hata mimi nile. You can't even say yani khali khumio ona khumekhonye watu wanapanja miwa iwe ruya macheni kama shina mekhonye khali khumekhonye tsokhonje alafu paka khalutie mekhonye paka mwanda khwera mekhonye because you cannot say no, because your intellectual capability is low. Praise the Lord. That is what education should do to your life. Education should transform you. Education should make you reason. Education should make you think. Education should make you make decisions critically. You don't just say yes. You don't just say no. You think through. Kama masomo haikusaidii hivi, hiyo masomo kama wewe si mtu kufikiri hiyo masomo haikusaidii. Haya. So Daniel, read that part in English. It is which verse? Hiyo ya Daniel akakusudia.
Daniel chapter 1 verse 6, it says, among those chosen were Daniel.
Yeah.
Daniel chapter 1 verse 6, it says, among those chosen were Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, all of whom were from the tribe of Judah. The chief official gave them new names, Belteshazzar, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Belshazzar.
Daniel made up his mind not to let himself become ritual unclean by
He decided, I will not make myself ritually unclean by
eating food and drinking the wine of the royal court. So he asked Ashpenaz to help him.
Very good. I just wanted to hear that. You see how Daniel made that decision? Eh? Why is he making such a kind of a decision? Because he was with these three brothers, Meshach, Shadrach, and Abednego. Now, go to 1:17. You want to see.
Chapter 1 verse 17. Hiyo Daniel chapter 1 verse 17. Yes. Mungu akawapa wale vijana wanne. Wangapi? Nini? Maarifa
na ufahamu wa kila aina ya maandiko na elimu.
na ufahamu So these guys were very educated. Can you see that? Na ufahamu wa kila elimu. They were very. That is why they were able to make right what? Decisions. Their faith was deepened by the kind of Ukuwe nini? Wengine hawakusikia. Ukuwe nini? Ukuwe kielelezo. Be an example. You set an example. Kielelezo. Sema kielelezo. You set a what? An example. Ndio sababu tulisema light ukidirect kwa plane mirror, what does it do? It reflects. It reflects. Set good example. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo ingine. 2 Timothy 2 verse 22. Yes. Flee the evil desires of youth. Flee, flee, flee the evil desire. Oh, kumbe hii mambo ambayo inasumbua vijana si mambo ya kusema mimi nimeokoka haiwezi kanipata. Hey, we, ona. Si ya kusema kwamba mimi nimeokoka, hata sipendi wasichana, mimi nimeokoka hata sipendi wavulana. Ati mimi nimeokoka siwezi nikawatch pornography. Siwezi nikafa. Inasema namna gani? You flee. Hii ni mambo ya kutoroka. Toroka, wewe, toroka. Toroka. Toroka hiyo mambo ya fikra shenzi za vijana hizo. My friend, si ya kuenda ukisema toroka, enda. Jamaa wengine huko wanaita Watiriki. Tiriki wala batsuka. Batsuka were. Batsuka. Hiyo ni mambo ya kukimbia. Si ya kusema oh, hata imagine nitakujibu kesho. Toroka. Flee away. Hebu rudia. Soma. Kiswahili hawa. Soma kwa Kiswahili. Soma Kiswahili. Muone wangu ya tawe. Okay, mwamenya kusoma lwe tawe. Soma kwa Kiswahili.
Zikimbie tamaa mbaya za ujana.
Kimbia tamaa mbaya za ujana, kimbia, kimbia. Sisi kusema, sisi kutulia nayo kusema kwamba acha nivumilie tu. Hatuachi niweke tu pornography nikivumilia. Acha nivumilie tu. Kimbia. We. Hatuachi nivumilie tu. Listen to this. By kukaa hapa na kuchungulia some of this pornography, that is why young men to do what we call masturbation. Unajua masturbation? Wengine hawajui, najua naona vile wanaangalia. Masturbation ni ile hali ya kujipatia raha ya tendo la ndoa mwenyewe. Kuna wa huku wanajua vile wanafanya, na anaona ameridhika mpaka anafanya. Wa huku tena wana jinsi ambao wanafanya nini, wanajiridhisha, kwa sababu umeget to a point na watch hiyo kitu mpaka sasa nilisema unaweza angukia hata kuku. Alafu ndio sasa umejizuia sema kwamba nikishika kuku watu watasema kwamba wataniita kuku rapist. Ya, wanaanza kujiburudisha wenyewe. Unajiburudisha mwenyewe, mwanaume unajiburudisha mwenyewe mpaka unazoea kujiburudisha mwenyewe mpaka hamu ya mwanamke inapotea. Msichana unajiburudisha mwenyewe, unajiburudisha mwenyewe, unajiburudisha mwenyewe mpaka hamu ya mwanamume inapotea. Mlisikia juzi kwa mitandao, ilitangazwa hata redio na hata kwenye televisheni kwamba mwanamke alikufa kwa sababu hataki mwanaume. Sasa amejitengenezea kitu mfano wa kitu ya mwanaume. Na it is electric. Electric inamaanisha inawekwa kwa socket. Ile hiyo imewekwa hapo. Alafu inaanza kutetemeka. Alafu anafanya nini? Sasa ile alijiwekelea. Sijui bahati mbaya, sijui ilikuwa na shock, ilikuwa nini? Stima ikaua yeye. Akakauka. Praise the Lord. Mnaona reality ambayo mambo ambayo yanagusa vijana? Ndio sababu Paul anaambia Timotheo fanya nini? Kimbia. Kimbia. And these things size ziko, nyinyi mko na simu, najua a good number of you have got smartphones. You see these things on TikTok, on Facebook, on YouTube. These things are zimeenea kila kote. And that's why you also have to train yourself what to watch on TikTok and what not to watch. Train yourself what to view on Facebook and what not to watch on Facebook. You have to train yourself. These things are all over. Sasa hii hakuna hii knowledge ambayo tunaweza ficha, it is all over. Hata najua wengine wakisema kwamba mtu anaweka vitu kinaenda. You are wondering. Na wengine wameenda, kuna wale ambao wanaitwa lesbians. Hapa nikiangalia makonde, niangalie. Hao wasichana ni wazuri, hakuna lesbian hapa. Lakini wengine sasa kwa sababu ya ile kufanya hiyo mambo ya masturbation whatever, sasa hauna hamu ya mwanaume. Ukiona kama msichana kenzako kako na kifua kimesimama vizuri, huyu anasema sasa aje? Mwanaume kwa sababu umefanya mpaka sasa huna hamu ya mwanamke, ukiona kijana kenzako kanatembea na kama kamekula kidogo, alafu hii mshipi imeshika vizuri, alafu unajua kuna mwanaume mwingine kukula vizuri huku kuna kuanga vizuri. Anaona kama mwenzake kako huku vizuri. Hana chuma. That is why kuna issues of homosexuality.
Some of these things are even in schools. Wangapi wako boarding schools? Wale ambao wako boarding schools, wale ambao wamesoma boarding schools. O nyinyi mlipona, Mungu aliwasaidia kama mmetoka, kama mjahusika na mambo hayo. Lakini mliona, hata kama Mungu yenu mlikuwa mnayasikia, hata mnashangaa ni aje, kwani hiyo kitu inafanyikanga aje? Yaani unashangaa mwanaume na mwanaume inafanyikanga aje? Do you wonder? Hata msichana na msichana kwani inafanyikanga aje? Hati mtu ako na ki-electric penis anajiwekelea, kwani inafanyikanga aje? Praise the Lord. Mungu atusaidie. And that's why we are saying remember our Creator while we are still young, so that the knowledge we get, the education we get, should make us should transform ourselves and also help us to transform our societies. Right? This knowledge you are getting isikuwe tu yako peke yako. Also use it to transform your friend, to transform your neighbor. Ambia mwenzako hii kitu tumesoma kwa Biblia imesema kwamba toroka. Toroka. And by the way, ni vijana, wanaume, kuna hata vagina, artificial vagina zimetengenezwa. Kama hutaki mwanamke unatengeneza hiyo unaweka hapa alafu. Yes. Now, I don't know, I'm trying to draw you to a point kwa Ecclesiastes kwamba kabla hazijakuja zile siku mbaya. You remember that tulipokuwa tunasoma hapo? So in reality zile siku mbaya hazikuji kwanza. We are already kwa hizo siku mbaya. We are already kwa hizo siku mbaya. Right? We are already kwa hizo siku mbaya. Siku mbaya. What is the last text? Proverbs 119 verse 9. Eh? 119, so not Proverbs, Psalms. Sorry, Psalms, not Proverbs, Psalms. Psalms 119 verse 9. Nilienda mahali pengine nikasema maneno haya, vijana wengine wakagang up kunipiga kwa sababu nilikuwa nimefichua siri zao, lakini nyinyi nikiangalia sidhani kuna wale ambao wanagang up kusema nafichua siri zao. Psalms 119 verse 9. Yes.
Njia yake.
Ni kwa namna gani kijana ataisafisha njia yake?
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii na kulifuata neno la nani? La Mungu. That is the only way you can make your life pure. That is the only way you can make your life pure. Kuna wengine, unajua purity is a very complicated thing. Kuna mtu anaitwa Purity hapa? Oh, Purity. Purity hatusemi wewe. You know, you can be a girl hata hujawahi lala na mwanaume. Yaani wewe unasema kwa mimi sitaki kulala, nataka kujikeep, nataka nikuwe virgin. You are a virgin ndio, but you masturbate. Are you virgin? No. Ati sitaki kujaribu na wanaume and then you masturbate. Haujawahi lala na mwanaume lakini unajidunga vidole. Ama umetengeneza ile ambayo electric, ile ambayo inatetemeka. You know you are not pure. You are not pure. Ndio umeabstain kuwa with sexual relations na wanaume, but you masturbate, you are not pure. Your purity is questionable. Ati mwanaume mimi sitaki mambo ya wasichana, lakini you masturbate. You are not pure. You are not pure. Bwana Yesu asifiwe. Pure young men, Bwana Yesu asifiwe. Pure young girls, Bwana Yesu asifiwe. Amen. True education begins with the proper reverence for God. That's what we are saying. True education begins with a proper reference for God. Kumtii Mungu ndicho chanzo cha nini? Cha hekima. Maandiko yanasema hivyo. Proverbs chapter 18 verse 15. You can write it somewhere. Proverbs chapter 18 verse 15. The heart of the discerning acquires knowledge, and the ears of the wise seeks knowledge. So true education inaanza na kumjua nani? So if you want that education of yours to help you, you must have fear of the Lord, for the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Solomon, the king of Israel, a man who ruled Israel for a period of time, a man whom God went to and asked, what do you want me to do for you? Kwa mimi angekuwa mimi ningesema nataka gari kubwa, nataka mashamba mengi, nataka unipatie msichana mrembo, nipatie pesa. And I know a number of us can even think of it in that manner. Lakini this guy sema mimi Mungu ndio nataka kutawala kama mfalme. Kitu ambacho nataka unipatie, give me wisdom. Unaonaje huyu mtu? Eh? Alisema give me wisdom. Kwa sababu hiyo ndio alikuwa anapungukiwa. Praise the Lord. Na Mungu anamwambia you are right. Sijawahi ona mtu kama, kwa sababu angekuwa mtu angesema nataka gari, nataka mwanamke mrembo, nataka pesa mingi. Akasema kwamba hiyo wisdom nitakupatia na kitu chochote kingine chochote ambacho unataka nimefanya nini? Nimekuongezea. So wisdom is the foundation of everything. Knowledge is the foundation of everything. The knowledge of God, the wisdom of God is the foundation of everything. The Bible teaches that learning is never just about accumulating facts. It is about spiritual formation. Therefore, our learning, our education should contribute to our spiritual formation. Ile masomo ambayo tunasoma ya engineer, ya business administration, ya tailoring, ya electrical engineering, it should also contribute to a spiritual formation. It should not just be for the matter of kusema kwamba nataka kazi, mimi ni engineer, mimi ni electrical engineer, mimi ni computer scientist. It should help you to do what? To deepen your spiritual life, to deepen your faith. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaangalia kuhusu salvation and education. Na tumesema those who are pursuing salvation, also education complements salvation because education helps to deepen your faith. Therefore, if you are pursuing masomo, pursue salvation. If you are pursuing salvation, pursue nini? Masomo. Ukiokoka, it doesn't mean masomo imekuwa useless. Ukisoma, haimaanishi kwamba wokovu ni useless. That is what I'm saying, simple terms. Si nimesummarize? Any question? Nilisema sitaki kuhubiri, nataka tusemezane. Any question about the subject we have studied? Mwingine anasema any question, alafu ulize what is mass times density. Swali kuhusu what we have learned today. Kama uko na swali. Kuna swali? Kama uko na comment. Kama una swali unaweza kuwa uko na comment. Uko na comment? Yes. Amen.
Praise God once more. You have said that feeling is not a sin, right? Now, is it wrong for us to put it into practice or?
Ecclesiastes, the same Ecclesiastes. Everything has got its own time. Kila kitu kina wakati wake. Because if the feelings should not control you, You have power to control your feelings. Hallelujah. Listen, your sexual feelings, hata njaa should not control you. You have power to control njaa. Ya kusema hii njaa yangu nikikula kula ovyo ovyo kwa barabara na sahara. Wache niweke njaa yangu nifunge mshipi niende nikule wapi? Nyumbani. Kwa sababu nikikula barabarani nitafanya nini? Nitahara. So sexual feelings have got their right time. Because if you practice them now before marriage, we call it fornication. Fornication is sexual relations between two unmarried persons. Na Biblia inasema, Paulo anasema kwamba the fornicators, the sexual, the adulterers, the whatever, watu wao wote njia yao ni kuzimu ya moto, ni jehanamu. So if you get into that, you get into fornication. Yaani kila mtu hapendi giza, si ndio? Yeah, kila mtu hapendi giza. So tutoke kwa giza tukuje kwa nuru. Thank you. Thank you very much for that question. So please keep yourself up to the right time. Kwa sababu ukipanda panda mbegu saa hii unapata Cynthia, ukipata Jacinta, ukipata Purity, ukipata Elizabeth, alafu sasa unaoa, alafu sasa baadaye unaoa Victoria. Uko na two covenants. This is a very it's a subject for another day. But let me just mention it by passing. It's a very heavy subject. We call them covenants. The moment you have a sexual relation with a girl, you establish a covenant. And covenants are life. Na madhabahu, covenants speak. Covenants have got claims. Covenants have got feelings. Covenants ziko na wivu. The moment umelala na Jacinta, you've made a covenant. The moment utawachana na Jacinta, uende na Elizabeth, you have made another covenant. Ya Jacinta bado imesimama. Right? Ya Elizabeth sasa umeongeza. Zimekuwa covenants ngapi? Alafu unaweka sasa ya Purity, covenant ya tatu. Unaweka ya nani? Ya Cynthia, covenant ya nne. Alafu unaoa Victoria. Covenant ya ngapi? Ya tano. Ngoro khumanya bitakho nabo bala khubaruta bisokho babolanga shiwalia khushilera maloro. Khali bitakho babola khubario. Sasa uko na Victoria, wakati mnapika ugali unakumbuka vile Jasira alikuwa anapika ugali. Vile alikuwa anacheza gitaa, alikuwa anaongea kama unakumbuka hiyo. Na unaona inaenda to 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 to. Yeah, it will break. It creates what we call soul ties. Yani the moment you have, nataka nitumie mfano wako ndugu yangu. So you can just stand up. Na naomba nitumie mfano wako. The moment you have a sexual relation, what is your name please? Na Tabitha. A part of you inabaki kwa nani? Kwa Tabitha. A part of Tabitha inabaki kwa kwako. The moment unaenda kwa Purity, a part of you inaenda kwa Purity, a part of Purity inaenda kwako. You can imagine a part of you iko kwako, a part of Purity iko kwako, a part of Purity iko kwako, a part of iko kwako. Na the color the same, a part of Anthony iko kwako, a part of John iko kwako, a part of Patrick iko kwako, a part of Steve iko kwako.
Ela. Achitotita bana.
And their covenant, their covenant, listen, their covenant, they speak.
Bana bandola tsa mulukwa.
They speak, their covenant, they speak. Wakati unataka kusimamisha covenant sasa na mtu ambaye unataka kuoa, unataka kusimamisha covenant sasa na Victoria. Covenant ya Jacinta bado inaongea. Covenant ya Purity bado inaongea. And that is why hata wale ambao wanafanya harusi, I don't know about the mpangilio wa kanisa hili, lakini mpaka wala kule kwetu mpaka tukuje tukutafute tukuweke kama tukuulize ulikuwa na wangapi.
Unatafuta namba.
Yeah. Tuvunje hizo covenant ndio tusimamishe covenant kwa sababu bado zinaongea.
Moja.
Unaoa leo, mnakaa kwa nyumba, huyu anaenda, kwa sababu tu covenant tunaongea. Kwa nini uliniacha? Purity anasema kwa nini uliniacha ukaenda kwa Jacinta? Jacinta kana kwa covenant kanasema kwa nini uliniacha ukaenda kwa fulani? You see that? Hata uko na vitu kwa mchezo. You understand? Eh? Kwa mchezo? Eh. Lakini ni vitu mko na yeye, lakini sura ambayo unaona ni ya Purity. I told you it's a very complicated subject. Nimeguzia tu, lakini ile ambayo inahitaji wakati. Next youth conference nitakuja nitawafundisha
Mukamba, kalukha mukamba.
Kesho.
Eh.
Thank you for that question. A comment. Kuna mtu ako na comment labda iko na. Yes? Yes, speak up please. The lesson was nice. Thank you, thank you. I'm humbled.
Welcome.
Thank you very much.
Welcome.
Thank you. Asante. Asante. Okay, I am glad. I am happy. Yes.
I have a question.
Yes.
Praise God.
Amen.
I have been masturbating. Then nimerudi kanisa. How can I do so that ni break ile covenant ya kumasturbate?
Okay. Now, wache nijaribu kuimbia wimbo ya Kiluhya. What is the time? Okay. Shikale Masai ketsinyama tsiosi kanyala khwokitsa bwoni nokhuburulitsa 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 kanyala khwokitsa bwoni nokhuburu. Alafu there is another stanza. Masai ka Yesu kanyala khwokitsa bwoni bwanje bwosi pei nokhulabitsa mioyo. Now I want to take you back kwa madamu ambaye amekuwa hapa, aliwatajia mambo kadhaa na akataja mambo the blood of Jesus, right? The moment unakuja kwa blood of Jesus na ukiri kwa kinywa chako, kwa ulimi wako, we help you go through deliverance, because you must be delivered from, it's a bondage. You must be delivered from that bondage. Sawa sawa. Yeah, na kama ulikuwa ukifornicate, umefornicate na watu kadhaa, we have to lead you. Tukisema kwamba now tunataka damu ya Yesu ikusafishe, tuharibu covenant ya Purity, tuharibu covenant ya Jacinta, tuharibu covenant ya fulani. Wakati tunataka kusimamisha Victoria ifanye nini? Isimame. Right? The blood of Jesus cleanses us and washes us and purifies us and transforms us. It's a moment ukubali, ukiri na kinywa chako na ukubali, nimekuja Bwana, nimepungukiwa. He is ready to receive you back. Right? Yes.
The Bible says in somewhere that for you to be forgiven, you have to confess your sins with one another. But now in me, I have that fear to confess the sin. Then nataka kutubu. Can I do it by myself?
Unaweza tubu by yourself, but it is ideal. No? Understand what I mean by ideal? Nyinyi mmewahi kula ugali nimepikwa na gas? Compare na ugali imepikwa na kuni. Lakini ugali ambayo imepikwa na gas ni ugali tu, ni mzuri. Lakini ile ambayo imepikwa na kuni, it is ideal. So you can confess it kwa sababu you are confessing it to you. When you confessing, you know, when I'm confessing it to brother, I'm not, it is not that it's this brother who is forgiving me.
He is just bearing witness. Kwa sababu hata kotini ukienda unaenda na witness. Sometimes hata ukienda mbele ya Mungu, it is ideal kuwa na witness. Mtu kukushikia bond. Kusema, oh God, please have mercy our brother. Have mercy to my brother. So it is ideal to confess it before a brother, before a pastor, before a spiritual father, a person who you know that ako na kabati na hiyo kabati yeye mwenyewe ndio ako na ufunguo. Unajua kuna mtu watu wengine ndio wako na ufunguo, wanaweza fungua ndani waone. So that's why that matters of confidentiality. So when you are confidential to someone, that person must know how to keep confidential information. Right? Thank you. Asante. Christ, we are happy and we are grateful and we are thankful for the great things that you've done for us. Thank you, Lord, that you gathered us here as young men and women to learn, to listen to your voice. And Lord, as we listen to your voice, we call on your name that come and transform us. Come and open our ears so that we may hear. Come and open our eyes so that we may see. Transform our lives. Lord, this time and this hour, we've learned about salvation and education. And we have learned that as we pursue education, as we pursue schooling, as we go through the process of learning, we must also remember you, God, our Creator, in the days of our youth. Lord, we are young men and women, and we desire to follow you. We desire to know you. We desire to walk with you. We desire to listen to you, O God. We pray that come down into our midst. Speak to us. Teach us. Transform us. And Lord, make us useful vessels, not just in this church, but also in our families. Not just in our families, but also in the society. Not just in the society, but also in this nation and beyond. Lord, we thank you and we glorify you. Lord, as we continue with the session of learning, praising, and worshiping you, we pray that your presence may continue being with us today, tomorrow, and in the days to come. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.